Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ni habari njema kwa wafuasi wote wale wa Mheshimiwa Tundu Lissu kufuatia kile ambacho kimeweza kuamuliwa leo hii katika mahakama. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa tuweze kuzungumzia kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukizungumza akiwa mahakamani na kugonga vichwa vya habari. Nitaweza kumnukuu kwa kile alichoweza kukisema. Tafsiri ya masuala ya kisheria haipaswi kuwa tafsiri ya busara. Hii siyo mahakama ya busara, ni mahakama ya sheria. Kwa mara nyingine nitarejelea. Tafsiri ya masuala ya kisheria haipaswi kuwa tafsiri ya busara. Hii siyo mahakama ya busara, ni mahakama ya sheria. Naam, maneno haya ni yake Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo ameweza kuonekana kusababisha pigo kubwa katika viongozi wa serikali ya awamu ya sita kutokana na kesi ya uhaini ambayo waliweza kumshtaki Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa support yako kwa wewe hapo kutusaidia kufanikisha subscribers 100,000. Hii ni azma ya muda mrefu, tutaweza kuifanikisha kutokana na ushirikiano wako kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kusubscribe, utaweza kutusaidia kufanikisha azma hiyo ya 100,000 subscribers. Vile vile mtazamaji wangu, itaweza kupendeza mno iwapo utaweza kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest kwa wale wote ambao wanazidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji, kauli hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusiana na tafsiri ya masuala ya kisheria haipaswi kuwa tafsiri ya busara. Hii siyo mahakama ya busara, ni mahakama ya sheria. Kuna mambo 10 ambayo yameweza kuchangia Mheshimiwa Tundu Lissu kuzungumzia ama kuzungumza kwa aina hii dhidi ya serikali ya awamu ya sita na hata mahakama kuu kwa ujumla. Utawala wa sheria ni jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akiligusia ama kujaribu kulizungumzia katika kauli hii. Utawala wa sheria ni jambo ambalo hivi sasa lazima sheria iweze kufuata mkondo wake bila upendeleo wote ule wa mambo ya kisiasa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kuna kuepuka mpendeleo, na ndiyo maana ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu bila uoga wote ule ameweza kuzungumza kauli hiyo. Hangependa mahakama kuu iweze kuwa na upendeleo katika viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita. Haya yote Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kufanya ili kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, kuna uhakika wa haki. Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba yote anayozidi kuyapitia, mwisho siku mahakama inafahamu haki yake bado hajaweza kupewa, kwani yeye binafsi hajaweza kukubali kosa ambalo aliweza kushtakiwa na serikali ya awamu ya sita. Hivyo basi mwisho siku Mheshimiwa Tundu Lissu bado anapaswa kuwa huru na sio kuendelea kushikililiwa gerezani kuhusiana na kesi. Jambo hili linazidi kutoa tafsiri ya kwamba kushikililiwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu ni mambo ya kisiasa kuhusiana na yeye kujaribu kuhusishwa kuandaa rali na hata kujaribu kutofanikiwa kuendeleza uhamasishaji aliokuwa akiufanya kabla ya kukamatwa kwake, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kulizungumzia leo hii. Vile vile angependa ulinzi wa kikatiba, na ndipo ambapo ameweza kutoa kauli hiyo nzito ambayo hadi hivi sasa inazidi kugonga vichwa vya habari. Vile vile mtazamaji wangu, kuna udhibiti wa maamuzi kutoka katika mahakama kuu. Kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu angependa mahakama iweze kumpa haki haraka ili aweze kurejea katika kinyang'anyiro cha urais, kuendeleza rali, uhamasishaji na pia kusii idadi kubwa ya wafuasi wake ambao wamekuwa naye katika kipindi hiki kigumu kutokata tamaa kwa kumpigia kura kama rais saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, kuna uwajibikaji wa mahakama.
Jambo hili Mheshimiwa Tundu Lissu angependa mahakama iweze kuwajibika kwa haraka ili aweze kurejea ama kutoka huko gerezani. Vile vile mtazamaji wangu, kuna kuzuia udikteta kutoka katika serikali ya awamu ya sita, kwani iwapo mahakama itaweza kuamua kinyume na jinsi ambavyo sheria zinapaswa kufuatwa, basi itaonekana serikali ya awamu ya sita imekuwa ikichangia pakubwa kwa kuahirishwa kwa kesi zake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi Mheshimiwa Tundu Lissu hilo hangependa liweze kufanyika. Vile vile mtazamaji wangu, kuna haki za kimsingi za binadamu kwa njia moja ama nyingine. Sote tunafahamu changamoto za kiafya anazozidi kuzipitia Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani kuna kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kupigwa risasi takriban ya 16. Mwisho siku alionekana kuwa mjasiri, na hata kutokana na yeye kuwa na risasi moja katika eneo la mgongo wake, bado yupo imara kuendelea kutetea taifa la Tanzania, hatua ambayo inazidi kuvutia wengi kwa ajili ya yeye kufanikisha azma yake ya urais katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kuna mamlaka ya bunge, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu pia anazidi kusubiria. Ijapokuwa bunge limeweza kuvunjwa kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, anadai ya kwamba hata kutoka mbeleni kabla ya bunge kuvunjwa angependa wabunge wangeweza kuwasilisha hoja ili waweze kumtetea, kwani katika Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu hana ubaya wote ule na taifa la ujumla, ila anaamini kwamba mambo ya kisiasa ndiyo ambayo yameweza kuchangia kukamatwa kwake na kushikililiwa ama kuzuiliwa huko gerezani, kampeni zikiendelea na rali za CCM zikiendelea katika mikoa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine ameweza kuzungumzia hoja hii ili kuonyesha uaminifu kwa jamii. Kwa njia moja ama nyingine, hoja hii hivi sasa imeweza kusababisha watu wengi kujaribu ama kusubiri kuona kama kweli Mahakama Kuu itaweza kuwa na uaminifu ili watu waweze kuiamini kutokana na maamuzi ambayo wataweza kuyaamua kuhusiana na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo inazidi kuchangamsha siasa za taifa la Tanzania na hata upinzani ama viongozi wakuu wa CCM kuwa na kipindi kigumu kukabidhiana na Mheshimiwa Tundu Lissu ijapokuwa yupo gerezani, ila siasa anazozidi kuzipiga, uhamasishaji kunradhi, bado anazidi kufanya. Sasa mtazamaji wangu, itaweza kupendeza mno iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukizungumza kuhusiana na tafsiri ya masuala ya kisheria. Haipaswi kuwa tafsiri ya busara. Hii siyo mahakama ya busara, ni mahakama ya sheria. Tuachie maoni yako, ila muhimu kabisa usisahau kutusaidia sisi hapa kufanikisha azma yetu ya 100,000 subscribers kupitia wewe kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Tuachie maoni yako, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.